Tumesoma Bible kutoka kwa kitabu cha Hebrews chapter 1 na pia tumesoma chapter 2. Bwana asifiwe sana. Na chapter 1 inasema kwamba in the past God spoke to our forefathers through the prophets at many times and in various ways, but in these last days he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things and through whom he made the universe. Chapter 2 verse 1 inasema kwamba we must pay more careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. Kudrift ni ile kuondoka kwa polepole, sio ya haraka. Unajua Mkristo kuondoka katika njia za Mungu haikuangi tu ati leo tu mtu amepotea. Ukiona mtu amepotea, alianza kupotea kitambo, lakini inakuanga tu a slow unnoticeable drifting, kupotea kule ambako kinaendelea polepole pasipo kujua, so that by the time you are fully lost, inakuwa hata wewe hujui ulianza kupotelea wapi. And usipokuwa careful unaweza jipata umepotea na hujui umepotea. That is the worst thing that can happen to you, kama umepotea na hujui umepotea. Umejua siku moja tukiwa mahali tulikuwa tunaongea na mama fulani, na huyo mama aliongea kitu ambayo ilinishangaza sana, maana niliangalia pale penye yako na ile dini yako ndani yake is a very serious cult. A very serious cult. Unaona? Na nilipokuwa nikiongea na yeye akaniambia, unajua siku hizi makanisa zimekuja mingi sana, mtu unafaa kuwa careful. Ako careful lakini amepotea. Ako careful asije akaingia katika ukweli. Bwana asifiwe. Maana ashapotea tayari. Na unapata ya kwamba hata yule mtu hajaokoka kule duniani pia ako very careful, maana anashindwa hata makanisa hii yote yenyewe nitaenda gani na gani nzuri na gani si nzuri. So people are a bit confused in a way, watu wamechanganyikiwa. Maana Mungu alisema kwamba many false prophets have gone out into the world. Watu wengi sana wameingia duniani na yani wamejicamouflage. Kucamouflage, umejua chameleon akikuwa hapa anakuwa black, bali penye kako green anakuwa green. Yani ana change its color kulingana na environment. So watumishi wa uongo, that is how they behave. Wana camouflage kama servants of righteousness. Kucamouflage ni kubadilisha rangi ifanane na ile environment ako ndani yake. So wamejivalisha ngozi ya kondoo na wakajiingiza katikati ya kondoo wazuri, na wakiwa pale ndani wanaanza kuwatenganisha na kuwadestroy pole pole pasipo kujua. Ndio unapata kwamba kuna watu wakiwa wako katikati ya brethren, they are so destructive. Their presence inakuja na confusion, inakuja na destruction, inakuja na watu wanaanza kugongana gongana. That's why kila mara pia tunapoomba tuaminie Mungu sana atutenganishe na watenda maovu, evil men. Because evil is not executed by the devil. Evil is executed by men. Evil inatengenezwa na shetani, lakini anaiweka ndani ya wanadamu na wanadamu wanatekeleza. Kabla Judas Iscariot kusaliti Yesu, Biblia inasema kwamba and Satan entered Judas. So Judas hangeweza kusaliti Yesu kabla hajaingiwa na shetani. So ukiona mtu anatenda uovu ni kwa sababu aliingiwa na shetani. Na wakati mtu ameingiwa na shetani, shetani ndio asijulikane ya kwamba yeye anatenda kazi ndani yako, huwa anajificha so that inaonekana ni wewe unatenda, sio yeye. And the same thing unapata kwamba kama Kristo ako ndani yako, yale mambo unatenda ni Kristo anaonekana ndiye anatenda yale mambo. So we must pay more careful attention. Kila muumini lazima akuwe makini kwa kila anachotenda, kila unachosema, because kule kupotea Mkristo haujuangi unapotea wapi. Na ndio Yesu anasema kwamba pray lest you enter into temptation. Unaweza potea, maana dunia tunayoishi imechafuka na imejaa uovu. Yesu anaita kizazi hiki adulterous generation, maana hawakutaka kumwamini Kristo. To those to whom he was sent did not believe him. Hawakumkubali, hawakumkumbatia, hawakumkaribisha. Anasema kwamba kwa wale waliomwamini aliwapa nguvu wa kufanyika wana wa Mungu. Having become a child of God, a member of the kingdom of God.
Umekuwa mrithi wa uzima wa milele. Majina yako yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Inafaa kuwa kilio cha moyo wako kuaminia Mungu, ukaweze kujua ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maana jina lako lisipokuwa pale, uko kwa shida. Maana there are many people who call on the name of the Lord. But the fact that you call on the name of the Lord doesn't mean ya kwamba majina yako yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. And the essence of salvation isipotee katika mawazo yako. Maana siku hizi kumekuwa na mafunzo mengi sana. Mafunzo ambayo haifanyi watu kuwa wafuasi wa Kristo. Wakati mmejijenga, mmejiwekea misingi mzuri, mmejielimisha katika ukweli na mko motivated kutembea katika ule ukweli, mioyo yenu imeshashikilia ile tumaini la uzima wa milele, na kila siku mnapigania ile uzima, sio tu mambo ya dunia hii. By the way, I want us to be very clear on this one thing. I'm not saying that you stop trusting God for financial breakthrough. Pray, trusting God always to provide for your needs, because the Bible says that God shall provide all our needs according to his riches in glory. God knows the things that we need here. But he says, let us seek first the kingdom and all its righteousness. Tutafute kuwe establish our hearts, ikuwe established on the matters of the kingdom, so that there is nothing ambayo inaweza kutufanya tufikirie vingine. Ufike mahali unasema kwamba kama hii ndio wokovu, uachane nayo. Yaani you are so confident kwa Mungu kiasi kwamba hata kama upitie nini katika maisha, you are sure that you have a better hope in Christ Jesus. Kwa sababu ya ule msingi. Unajua shida iliyo nyakati hizi ni kwamba kuna watu wameokoka katika kizazi hiki, lakini hawajaokoka katika msingi ya wokovu ulio halisi. Maana watu wengi wameokoka katika kizazi hiki wamepata kitu ingine inahubiriwa, sio Injili. I want us to understand the foundation of the gospel. Amen. Because that is why many people are lost today. That's why there is a lot of battles in the church. Because people does not understand the hope ya wokovu ile ambayo tumepewa. I want us to understand this concept. Tuelewe vizuri. Maana tukielewa wokovu na msingi ule ambao Mungu aliuweka kuhusu wokovu, hatutapotea. Ndio tumeambiwa kwamba tukue makini sana, tuyafuatilie. Unajua shida ni kwamba hata kile unafaa kufuatilia haujui ni nini. Maana kuna mtu unamwambia ukweli ndio huu, lakini kwa sababu amezoea uovu na hiyo ndio amejua kama ukweli, inakuwa ngumu kumbadilisha akuje huku. This salvation which was first announced by the Lord. Jesus ndiye alituletea wokovu. So tukishajua ni nini Yesu alituletea na ni msingi wa huo wokovu tulioletewa ulikuwa ni gani? Maana msingi wa wokovu ulikuwa ni kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndio kuangalia, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever shall believe him shall not perish but have everlasting life. That was the foundation of the gospel. And those who preached the gospel during those times, that was the message. Mungu anakupenda. Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu kiasi kwamba hakukuja kuhukumu, bali kupitia yeye ulimwengu ukaweze kuokolewa. So ule wokovu tunaopokea, hatuokolewi tu kutoka kwa ufukara, hatuokolewi tu kutoka kwa magonjwa. These are signs and wonders that testify that we have received the gospel, that we have received eternal life. Healing, deliverance is a sign that you have received the gospel. Are we together? So the first thing ni kwamba unakombolewa kutoka kwa dunia, kutoka kwa msingi wa uovu. Nasema kwamba he has delivered us from the dominion of darkness. Tunakombolewa katika ile utawala wa giza, tunaletwa katika nuru, tunafanyika wana wa nuru. Bwana asifiwe. Nasema kwamba we have become lights. Now that we are in the light, na tuko katika dunia ambayo imejaa giza, Mungu anatuamuru sasa tukaweze kuwa taa, tukaangazie dunia wokovu, dunia ikaonje na wakaone kweli kuna Kristo bado. Unajua siku hizi watu wengi sana wanajua hakuna wokovu.
There are people you cannot convince that kuna wokovu. Because wacha wale wako duniani, they have walked from one church to another and they have resorted to stay at home. So we have to trust God. Katika neema ile tumepokea ya wokovu, tukasimame, tukaendelee kupigana vita, tukatembee ipasavyo, tukaangaze dunia mahali popote tuko, tunavyoongea na watu, whether they are born again or not, the way we handle them can make them desire the salvation that you have. Sisi ndio tunazuia wengi kuokoka. Sisi ndio tunazuia wengi kujipeana kwa Kristo. Can we trust God for a difference that we may be the light of the world? Isema kwamba how shall we escape if we ignore such a great salvation? Amen. Yani wokovu mkuu namna hii. By the way, if we knew how great the salvation and tumepokea is, we will not play around with it. Umejua umepewa gold, umepewa gold kwa mikono yako 1 kg, utatembea nayo hivi hivi ukaambia watu, hey, niko na gold. Before you realize utakuwa umezingirwa na wezi in a public na umeingizwa kwa gari bila kujua. Amen. Waende wakudump mahali pengine wakiwa wameshachukua ile gold. They do it. So ile wokovu tulio nayo ni kama gold, kinatafutwa na shetani. Unyang'anywe usikuwe nayo. Na ndio Yesu anasema kwamba tukashikilie kabisa pasipo kuachilia kile ambacho tumepokea, mtu asije akatunyang'anya. Ungalijua kile uko nacho ungelichezea. Bwana asifiwe. Sometimes we treat salvation so lightly, so lightly, not knowing the value of what we have. Wacha niwaambie, umejua hapa dunia tutaishi kwa muda mfupi sana. Amen. You can die anytime. At 30, at 40, at 50, at 70, you can die. Even if you die at 40, doesn't mean that you are not a child of God. Bwana asifiwe. Even if you die at 10 years, doesn't mean God does not care. God cares for you, and what God cares more about your life is eternal life. Yesu alikufa na akiwa na miaka ngapi? 33. 33, having fulfilled the will of God. And the Bible says that now he is seated at the right hand of the Father. The apostles never cared about death. Walipokuwa wametishwa na vifo, walikuwa wanasema kwamba so be it, angalau tukaweze kushiriki katika kifo cha Kristo, tukapokee ufufuo kutoka kwa wafu, tukaurithi uzima wa milele. Imagine ukitoka duniani uingie mbinguni, ukae kule all your life for eternity. That is what we don't understand, because hell is so real and heaven is so real. Na Yesu akasema, what shall it profit a man akipokea dunia yote lakini akikufa aingie jehanamu, itakubariki na nini? That's why guard your heart, maana kule kuna chemichemi cha uzima. Na Mungu anasema kwamba he has put eternity in the heart of a man. So uko na eternal wiring inside of you. Yaani uko na uwezo wa kukaa milele. Kama utakaa milele mbinguni, utakaa milele jehanamu. Yes. Na mtu anasema kwamba if you miss heaven, you can never miss hell. Yaani ukikosa tu kuingia mbinguni, pa, ujue the next destination ni hell. Maana hakuna ingine. Bwana asifiwe. Utasema kwamba nitakaa katikati ya hell na heaven hapo at least. Hapana, ni either uingie huku ama huku. Katikati kuna shimo lenye haiwezi pitika. So anasema how shall we escape? Brethren, I want us to treat salvation with seriousness that it deserves. Umesikia? Tukatembee kwa sababu ya tumaini tulio nayo. That is my desire to see the love of God ikiwa imeingia katika moyo wa kila mmoja wetu. Maana tukichukua wokovu seriously, tutakuwa very careful to vile tuna handle one another. Ndio Paulo anasema kwamba what is my joy? What is my crown? Is it not you in the presence of God at his coming? Amen. Tukaelewe wokovu ni nini na msingi ule ulikuwa wa wokovu ni nini. But even when we preach, we don't preach prosperity. Kama prosperity inapreachiwa na watu wa dunia na inapreachiwa na watu wa church, tofauti iko wapi? By the way, unajua kwa dunia ndio kuna seminars za kufanya biashara, seminars za investment, seminars sijui za nini kwa dunia ziko mingi na ziko kanisani, na ndio vitu wanafunzwa. Sasa watu wataandaliwa well for the purpose of eternal life. I'm not saying you don't invest. I'm saying kama unafanya biashara, fanya na moyo wako wote. Somebody told me something kitambo sana. Alituambia kwamba kwanza live today for that day. Number 2, live as if you are going to die the next minute.
Na pia invest as if you are going to live here for the next 10 years or 20 years or 50 years. Umenielewa vizuri? Na pia uishi as if you are going to die the next minute. You can die anytime. So that in the moment that you lose your life here, the next destination ni kweli wapi? Mbinguni. Na wakati uko hapa, all you do, do it for the glory of God. For the glory of God. Mungu aonekane maishani mwetu. Can there be a people who still confess Jesus out of a pure heart? Amen. Who cares when somebody is hurting? Amen. Who cares what he says concerning another person? Amen. Na by the way, unajua kanisani tunararuliana na nini? Maneno, midomo. Maana watu hawana break ya midomo. Bwana asifiwe. Unafiki umejaa mingi sana kanisani. Uongo umejaa mingi sana. People are not genuine from their hearts. Can we treat one another with love, with care, with humility, with gentleness? We manifest the fruit of the Holy Spirit from within us. Because the Bible says that out of our belly shall flow rivers of living waters. Tukajae chemichemi ya uzima ikaondoke katika tumbo zetu, tukakuwe baraka kwa wengine.